Gentlemen, hit them up with this one.
Kumekuwepo na speculation mbalimbali ambazo zinamhusu msanii Rihanna ambaye kwa sasa inafahamika ni mjamzito, na alilithibitisha hili mwezi Januari ya kwamba yeye pamoja na Asap Rocky mpenzi wake wa muda wanategemea kupata mtoto wao wa kwanza. Sasa this week siku ya Jumatatu huko Los Angeles, msanii Rihanna alionekana akiwa anafanya shopping na kuonekana akiwa amevalia pete ya almasi na kudhaniwa kwamba huenda tayari amekwisha kuchumbiwa na Asap Rocky. Pete hiyo ambayo inadaiwa kutengenezwa na jamaa kutoka New York waitwao New York Jewel Brown Raymond. So kwenye mitandao ya kijamii hasa upande wa Twitter, wengi wakaanza kusema kwamba huenda Asap Rocky ameweza kumchumbia kwa siri Rihanna, yani hawakutaka kuliweka wazi swala hilo. Sasa Rihanna ameamua kuweka kila kitu wazi na hii ni kukana taarifa hizi, ambapo alipokuwa akitoka kwenye moja restaurant huko Santa Monica wiki hii na kuulizwa na mapaparazi kwamba kama ni kweli amekwisha kuchumbiwa kwa siri na Asap Rocky, akazikana taarifa hizo na kusema kuwa akawa anacheka kwa kuuliza hii ni pete ya zamani, na kisha kusema kwamba unajifanya kama haujawahi kuiona tangu mwanzo. So hii imeonyesha wazi kwamba bado hawajachumbiana, yani Asap Rocky pamoja na Rihanna, lakini pete ambayo amekuwa akionekana nayo na kudhaniwa kwamba huenda wamefanya suala hilo kwa siri, hapana, hiyo ni ring ya zamani. Tangu ifahamike ya kwamba Rihanna ni mjamzito, kwa sasa amekuwa akifuatiliwa sana matendo yote ambayo amekuwa akiyafanya, na kuna kipindi wiki hii alionekana akiwa anafanya shopping kwenye moja la duka huko Los Angeles, lakini kutokana na kwamba akaonekana akinunua nguo za mtoto za kike, ikadhaniwa kwamba huenda anategemea kupata mtoto wa kike pamoja na Asap Rocky, lakini alipoona kwamba watamshtukia akaamua pia kununua na nguo za mtoto za kiume, hivyo kuweza kuzima hizi fununu kwamba huenda anategemea kupata mtoto wa kike. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.